Mwanangu, hebu samahani kwanza. Unajua mi kiukweli bwana, mi kufichaga siwezi. Mi friji langu bwana ligandishi.
Maisha ni magumu sana.
No problem.
Takuja kukuja kupanda ndege mimi. Yaani sometimes angalia maisha yenyewe haya. Yaani unakuta mtu unakaa wiki nzima, wiki nzima huna hata kazi.
Ah, ah, ah. Vipi?
Vipi ndugu yangu?
Safi, ni aje kaka?
Kwema?
Harakati?
Hivyo hivyo.
Ah, unajua nipo kule na kuona unachezesha mikono. Yaani mikono hii inatikisika. Sasa nikasema ndugu yangu vipi, mbona yuko kule alafu nikahisi labda utakuwa unatumia simu. Sasa nafika hapa naona hauna simu, alafu nikaa nakuona unachezesha mikono. Vipi ndugu yangu? What is the problem?
Hamna ndugu yangu, nimekaa tu nimetulia tulia hapa. Kumekucha kama hakukuchika, si unajua maisha yetu yenyewe ndo yale yale kila siku kama jana. Yaani mimi unavyoniona hivi, unavyoniona hapa, yaani kama vile nimekuwa kama wakala vile wa vocha. Vocha bure, line bure.
Ah, unamaanisha nini kusema hivyo? Yaani bila au Dula kumuita Abdalla. Sasa sikiliza ndugu yangu, tuachane na huko. Mimi bwana, ndugu yangu bwana, nimekuja na mchongo. Huu mchongo bwana sio mchongoma. Hili bwana dili, lakini dili hili si unajua sisi bwana oyae maskini tunapopata pesa yani kuna mikakati lazima tujiwekee ili ya baadaye ikuzalishie pesa. Sasa kwenye kukuzalishia pesa hapo lazima kuna mawazo uyachukue ya watu ha? Alafu uyajumlishe na mawazo yako, alafu uyatendee kazi. Sasa hiko kipesa nilichoweza kukipata mimi bwana, kuna kibiashara nimefikiria kukifanya, ili mradi niwe naingiza 200, 300, 400, 500, 600 pale ninapokuwa sina kidogo si unajua tena. Ehe, sasa biashara niliyofikiria ni biashara ya genge. Genge lile sasa nakuwa pale nauza nyanya, vitunguu, vindimdimu pale kidogo viuchachu uchachu, vingulungulu pale, ehe, vipapapapa pale vinakuwa vipo vingi vingi pale kwenye meza nini. Na imani watu watakuja watanunua. Alafu cha kuongeza zaidi, inawezekana nikawekea pale majani ya chai kidogo, alafu bango pale nikaandika hakuna kinachokosekana.
Biashara ya genge niulize mimi. Biashara ya genge ishasababisha mpaka mke wangu ameondoka. Kwa sababu ya genge nimekaa nimecharana, angalia mwenyewe nimekaa nimechoka choka, sielewi. Biashara hiyo hiyo ya genge, mwisho wa siku nimekaa nimetulia. Genge ndugu yangu niulize mimi, hakuna kitu pale. Labda ufikirie kitu kingine cha kufanya.
Ah, I see, kama genge ndugu yangu unasema ni biashara ambayo tayari ushawahi kuifanya na mpaka imekuletea matatizo alafu mpaka umeachana na wife. Ah, basi ujue ni kitu ambacho sawa sawa japo kuna watu wanafanya. Sasa nikasema kabisa, unajua sisi wanaume sawa, hatuwezi tukawa tuna plani moja, lazima tuna plani moja, mbili, tatu, nne, tano, hata kumi kumi pale, ili ukikosa huku unafaulu huku. Ehe, mtu mzima dawa. Ehe, nikasema kabisa kuwa siwezi nikategemea kitu kimoja, lazima nifanye mpango kipindi kati na genge nifikirie na kitu kingine cha kufanya. Kifupi, kuna vitu kadhaa kadhaa ambavyo nilivyovifikiria, ukiacha genge tu peke yake. Kama genge, ndugu yangu, unasema biashara ambayo imekuingizia hasara mpaka umeachana na mke wako, na mimi sitaki kuachana na wife wangu, tunapendana mimi na yeye. Sasa na nimefikiria biashara ya nataka nifanye mpango sawa, niwe nachukua miogo kijijini naileta huku mjini. Na imani nikitoka kule na viroba vyangu vinne vya miogo nikavileta huku mjini, kwa jinsi unavyojua hawa mama hawa wanaouza miogo 200, 300, shilingi 100 hawa, aisee, na imani wataipapatikia. Nikiiweka lori pale wateja na imani watajaa kama wote, si naonaga. Sasa nikasema biashara hiyo na imani itakuwa ni nzuri.
Wazaramo wanasema karagabau. Miogo mimi nilikuwa naenda nachukua chole Samvula mpaka Mafumbi kule. Nachukua miogo naileta mpaka huku. Biashara miogo nimefanya miaka hiyo, miaka miwili. Biashara miogo hamna kitu pale. Ndugu yangu, katika biashara unaofikiria kufanya biashara miogo, biashara miogo unapata hasara. Kwanza mafuta kwenye gari yale unakuta paka anakuja kufika huku, watu wenyewe wana husda, binadamu wenyewe wana chuki zao. Mwisho wa siku biashara imechaa, hamna kitu.
Ah, kuna biashara nyingine nilifikiria. Si unajua tena tukosi mipango. Siwezi kukalili biashara moja kama unavyosema. Kuna biashara zingine ukiwa hujui unafanya unajikuta unaingia hasara vile vile. Kwa sasa kuna biashara nyingine ambayo nilifikiria nikasema kabisa, kwa mfano kama nadamka hapa mimi saa 9, Saa 10 hivi naenda pale Karume, nachukua nguo za kina mama zile, viblauzi, nini sijui, yani umevipata vile, vinne vitano vile, kama na imani kabisa, kama nadamka naenda huko narudi huko, mida asubuhi asubuhi mpaka jioni jioni, wakina mama na imani siwezi kukosa 200 300. Na kama nikiona hivyo naweka hata ofisi ya nauza zile nguo. Biashara hiyo wengi naona wanapata hela hiyo. Hiyo akia Mungu naona wanapata hela hiyo biashara hiyo.
Karume.
Karume pale inadamka saa 10 saa 9 mida hiyo. Wenyewe wanasema muda huo mida ya ving'wasu.
Karume, mimi nimefanya pale biashara miaka hiyo.
Karume ipi unaosema? Mimi nasema Karume hii hata ya mjini ujue.
Si Karume hii Karume. Karume mimi nilikuwa nachukua biashara pale napeleka mpaka huko Lushoto, Tege nani Tanga. So ni pale nilikuwa napeleka biashara yangu. Nilikuwa nachukua hivyo vyaro vyako hivyo nani nani unavyosema hivyo vyote mimi nilikuwa nachukua biashara hiyo. Nishaifanya biashara hiyo sana. Biashara hiyo hamna kitu. Hamna kitu ndugu yangu. Katika biashara unaofikiria kufanya biashara hiyo ina tatizo kubwa, hasara.
Mwanangu, hebu samahani kwanza. Unajua mi kiukweli bwana, mi kufichaga siwezi. Mi friji langu bwana ligandishi. Mi bwana niko kama freezer vile, likuwa bovu utasikia lina unguruma tu. Yaani mi labda niseme tu ukweli. Mi kaka bwana unanikera. Wewe kila biashara umefanya wewe mwanangu. Wewe biashara zote nilizokutajia wewe umezifanya tu. Wewe umekuwa ni mtu wa design gani? Ha? Alafu labda nikuulize swali. Wewe hivi tunavyozungumza kazi gani ambayo unaoifanya wewe?
Nani mimi?
Hii wewe unafanya biashara gani au unajishughulisha na nini hapa mjini?
Kwani wewe unanionaje ndugu yangu? Mimi unanionaje unavyoniona?
Hauna biashara ambayo unajishughulisha. Sawa. Kwa hiyo sasa nakwambia kitu kimoja. Kuna tumesema biashara ya nguo jau, ha? Biashara ya nguo ushawahi kufanya, ushaenda Tanga, si ushaenda wapi, si kote wewe ushazunguka na biashara hizo ushazifanya. Sasa umeona hii kofia hii. Hizi kofia kama nazipointi vizuri tu napata pasi yangu fresh safi. Hizi kofia hizi kule mimi nikienda kununua bukubuku hizi 500 500 hizi nikitoa 10,000 napata kofia zangu 400. Ni kofia 400 hizi nikija kuuza bukubuku mimi nimepata sala gani?
Nenda Pugu mnadani uliza. Nishaenda kuuza kofia mimi. Nishauza sana biashara hii. Hii biashara kofia unasema kofia hizi? Kofia? Kofia? Unazungumzia kuhusu kofia? Wewe hivi wewe unanichukuliaje kwanza unavyoniona? Mimi nakwambia hiyo biashara unayofikiria wewe ndugu yangu ni bogus, hamna kitu. Mimi sio baba yako wala sio mama yako. Kwa kusema kuja kunyomba ushauri kipumbavu mbavu, mwenyewe nina njaa zangu, nimekaa hapa sielewi toka asubuhi mpaka jioni, unakuja hapo unanisumbua sumbua bana.
Dawa yako iko jikoni.
Watu tuna shida zetu, tumekaa kaa tu hapa tuna njaa zetu, kuja kusumbua sumbua hapa. Biashara biashara. Toka asubuhi sijala. Kaa nimefunga vile.